Naam, tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba polisi mjini Diani katika kaunti ya Kwale wanashika doria katika hoteli ya PineWood kufuatia jaribio la benki moja nchini kutwaa usimamizi wa hoteli hiyo.
Na inadaiwa kwamba benki hiyo inataka kutoa usimamizi wa PineWood kwa kuwa ilikuwa mdhamini wa hoteli nyingine mjini Mombasa iliyoshindwa kulipa mkopo wa benki hiyo.
Usimamizi wa hoteli ya PineWood kupitia mawakili wake na serikali ya kaunti ya Kwale wamesema hakuna ilani ya koti iliyotolewa kupitia idhini ya benki hiyo kutwaa usimamizi wa hoteli hiyo.
Na waziri wa utalii wa kaunti ya Kwale Michael Mutua akitaka sheria kufuatwa kutafuta mzozo uliopo bila kutatiza shughuli.
My clients received no notices, and we are very surprised that they're doing this when the hotel is fully booked. There was no indication that someone is coming here. Hata wana deni. That's one. Two, this is a sister company of English Point Marina, who are locked in battle in court, at the Court of Appeal and the High Court in Nairobi. I think it might be, and my clients are suspecting, that because they are unable to recover on the English Point end, they have now come to one of the guarantors and are claiming from that guarantor without having first issued proper demand notices and a notice of intention to even take this kind of action.
There are legal means to follow. For example, if they had a court order to come and take over the hotel, then we would support as government the court order, just like any other government agency would do. But you cannot just sit and decide that you are going to raid somebody's property. And again, this is a time when tourism is peaking in Diani in general and Kwale County after a very bad season from Corona, COVID.